Nimepata simu, jumbe, ugeni wa kila aina. Kwanza wakinipa pole wengine, ananipa Mheshimiwa Mbowe pole, tunaona makombora yanayotandikwa huko. Nikawaambia ni kweli nimepigwa makombora ya kunitosha sana. Lakini hakuna kiwango cha matusi, hakuna kiwango cha kejeli, hakuna kiwango cha dharau kinachoweza kuniondoa Mbowe katika kuifikiria kesho nayoitamani. Na kesho nayoitamani mimi ni chama hiki kikiwa na nguvu na uwezo wa kuongoza serikali ya nchi hii kuweza kuleta uhuru wa kweli na maendeleo ya kweli kwa wananchi. Hicho ni kitu ambacho wote niliwaambia. Nikamwambia matusi yote ya mitandaoni hayawezi kuninyima usingizi. Kinachoninyima usingizi, tufanye nini? Tujenge taasisi imara. Nikiangalia minyukano ndani ya mitandao, naona kabisa makundi yanasigana pasipo sababu. Pasipo sababu. Nimeonya mara nyingi na ninaonya mara nyingine, tusije baadaye tukatafutiana lawama kwenye chama, kwa sababu baada ya mwezi mmoja uchaguzi umekwisha. Sasa uchaguzi ukishaisha tunakuwa wageni wa nani? Tunamhitaji kila mmoja wetu, aliyeshinda na aliyeshindwa, tukijenge chama hiki. Sasa hii minyukano inahitaji utu uzima. Tabia ya kusema moto kwa moto sio wakati wote nasaidia, saa nyingine nabomoa. Kwa hiyo mimi nimeangalia na nimetafakari kwa kina mambo makubwa yaliyoko mbele yetu. Tunahitaji katiba. Tunahitaji katiba kwa kucheza miguu yote ya diplomasia, ya ushirikishwaji, ya barabarani, kila aina ya silaha itumike tuipate katiba yetu. Na hii kwetu ni ajenda ya msingi sana katika chama. Kuna program tumezianza mwaka jana. Tunafanya kitu program inayoitwa grassroots fortification, kukisitisha chama kule chini kwenye vijiji na vitongoji. Bado hatujamaliza hiyo kazi nchi nzima. Hiyo kazi inatakiwa iendelee na isimamiwe kwa wivu mkubwa. Inahitaji viongozi wenye moyo wa utayari. Tuna kazi, tuko katikati ya vita. Uchaguzi mkuu wa mwaka ujao uko miezi michache tu, kesho kutwa. Nini athari ya kubadilisha makamanda na majemedari wa vita katikati ya mapambano? Busara za kawaida za kisiasa zinakataa. Chadema leo imebeba matumaini ya Watanzania wengi kwa pamoja. Lazima tuwe na uwezo wa kitaasisi wa kuruka viunzi vyote vinavyowekwa kwa ajili ya chama chetu. Na naona watu wengi wanapiga ramli. Chadema inakwenda kupasuka, Chadema inapasuka, inapasukia wapi? Huyu anayefikiria na anaiombea Chadema ife, yeye kwanza sio mwana Chadema. Labda yuko nje ya chama anategemea chama kitakufa. Iki chama ni taasisi kamili. Sio chama kitauawa na Mbowe ama mtu mwingine yeyote katika chama hiki. Kwa sababu hiki chama kimekwenda zaidi ya kuwa chama cha wanachadema, kimekuwa chama cha Watanzania. Nimetafutwa na viongozi wa imani zote, Waislamu, Wakristo, waambia mwenyekiti, wewe ni mtu mzima, hebu tumia utu uzima wako hiki chama kiwe salama. Nikaambia wazee, muwe na amani kabisa, hiki chama kiko salama salmini. Na leo napenda kuwatangazia Tanzania, chama hiki kiko salama salmini. Kwa kuzingatia yote haya na mengine mengi ambayo sitaki kuwachosha sana ndugu zangu, kwa sababu najua mmesubiri kwa siku nzima. Nimetafakari kwa kina sana. Nimesema mara nyingi nilitamani kuondoka, lakini siwezi kuondoka katikati ya minyukano iliyopo.
Kwa hiyo Chadema nipo, nitakuwepo, nitagombea, na mimi na viongozi wenzangu wote wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono, naamini tutakutana kwenye mazungumzo tukiweke chama chetu sawa. Kila mmoja apewe haki ya kugombea. Mimi sijawahi kuomba kutukuza wagombea wenzangu. Anayetaka kugombea tukutane kwa boksi, tufanye kampeni za kistaarabu. Nimewaambia viongozi wa mabaraza, vijana, wamama na wazee, na viongozi wagombea wa chama, kila mmoja afanye kampeni zake akijua ana wajibu wa kukilinda chama. Kila mmoja wetu ajue kushambuliana katika mambo ya kiuchaguzi kwa mambo ambayo hayana msingi sio jambo linalojenga afya ya taasisi. Mimi naiwaomba sana wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono watambue na heshimu haki yao, na heshimu haki yao, lakini haki yao hiyo haiwapi wao uhuru wa kunitukana, wala wasifikiri wana monopoli ya kutukana mtu yoyote ama kudhalilisha mtu yoyote kwa mambo ya uongo. Hatuwezi kuijenga taasisi inayoheshimiana inayojengwa kwenye misingi ya kufitiniana, kuchongeshana, kudhalilishana, kuiumiza kazi inayofanywa na wengine. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana ndugu wahariri wa habari na Watanzania wenzangu ambao wamenisikiliza maeneo mbalimbali. Narudia kwa mara nyingine, naomba makundi yote ndani ya chama yakafanye kampeni za kistaarabu, kampeni za kujengana na hatimaye za kujenga chama chetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nitakaa nipumue kidogo ndugu Balile, wakati huo nikijiandaa kupokea maswali, na leo niko tayari kujibu maswali hata 100. Na nitakapomaliza kupokea maswali na kuyajibu, nitaondoka kwenda makao makuu kuchukua fomu za kugombea uwenyekiti wa Chadema Taifa, na nitaomba viongozi wenzangu waandamizi nisindikize tukakamilishe kazi hiyo leo, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante, karibu kiti. Tumekusikia na tutakuwa na maswali kadhaa pamoja na yote uliyokwisha eleza, lakini nikae kidogo nikuulize mawili matatu.